Nitaingia kwa siasa ndio nikuje kuwa breaking news ya Wafula Chebukati.
Shika mic vizuri.
Haya, hiyo nimefunika. Why William Samoei Ruto? Mimi saa zingine kaga chini na Romea wa Kisii
Wewe bwana.
wenye wanataka kutoa William Samoei Ruto kwa kiti.
Lazima.
Kwanza hiyo ni ndoto ya mchana
Ndoto ya saa 6 mchana.
Na iwezekani.
Sio mchana. Hakuzaliwa hivi.
Na kwa nini wengine wameenda 10 10 na William Samoei Ruto mnataka aende 5? Kwa nini?
Hata Trump aliendanga hivi.
So sisi wa Kenya tumeona tu Ruto tu amalize tu zake 10, hata kama kuumia tuumie tu, na amalize zake 10, watu watai. Ndio hapo tuangalie, tuanze fresh. Wakitushinda na power watarudi 20 32.
32.
Wakitushinda, tukiwashinda, Mkisii atakuwa president ya Kenya.
Nyachae alijaribu.
Labda ya baada ya William Samoei Ruto kumaliza zake 10. Mulisema Ruto, Uhuru 10, Ruto 10. Kwa nini ikifika 18 mnamruka? Hii hapana, hii tu ni kusema tu kweli. Sasa mnamruka Ruto kwa nini?
Tuwafai.
Kibaki wakasema 10.
Hapana bwana. Bwana, lipeni deni.
Hadi ni deni.
Walipe.
Hadi ni deni.
Mount Kenya, lipeni Ruto deni yake.
Aliwatetea.
Wewe wachana ujinga bwana.
Lazima mlipe deni, lazima deni lipwe.
Lipeni deni.
Hata kama ni usiku.
Akawa support.
Siachie Raila peke yake.
Musupport William Mount Kenya na hii tunaambia free. Na si tafadhali. Na tuwalazimishi, lazima Lazima Angagoi, lazima musupport serikali yenye iko.
mlipe. mlipe.
Mupende musipende.
Hawa nao siamini.
Mtawasupport. Mount Kenya ili lazima mutasupport serikali.
Whether you like it or not.
Or not. Or not.
Siku winjo hera donge ringo buko.
Mount Kenya mutasupport serikali ya William Samoei Ruto. Na si tafadhali. Lazima. Mna bado mna ngeke ngeke hapo nyinyi.
Mnang'ota huko.
Mna ngeke ngeke nyinyi bana. Ucheni kupima watu.
Hawawezi.
Wawe bwana Mount Kenya hawezi toka.
Walisema
Na ukifanya blunder Omera ngagoi.
tukeretele.
Mukifanya anga Mondi. Mukifanya blunder mutoke miaka 200. Mukifanya blunder moja mutoke kwa serikali 200 200 years.
Miaka 400. 100.
Alisimama. Raila kauza sera zake.
Milioni mnapata.
Akakwambia vizuri, wewe kazi yako ni kuoa tu. Anakupea 6000. Bibi yako 6000. Serikali ya Raila na Martha Karua.
Tamu bana.
Mount Kenya wakatutega.
Moja.
Wakaweka jiji. Wakaweka jiji.
Kwa kila pembe.
Wakaweka jiji.
Kwa kila pembe.
Lazima. Kila mahali wakaweka.
Wakasema Raila ni Mogoroki.
Wakachukua Martha Karua.
One term.
Wakapea Raila. Jiji. Wakachukua Rigathi Gachagua. Wakapea Ruto. Rigathi Gachagua aliyokuwa wacha tusupport Ruto amalize zake. Mimi na familia yangu nimekaa kwa mkutano, tukajiita, tukaongea, tukakubali kuteseka, alamalize tu zake 10, venye wengine walifanya nini? Walimaliza.
Hao si hata 10. Imezidi hata 10.
Wamalize.
Wewe.
Wewe ni wewe.
Nini nini?
Kenyatta 24.
Hapana, ni nini Ruto kwani ni nini Ruto alifanya vibaya mwenye president wengine wako hawajafanya?
Kibaki 10. Uhuru 10. Hizo ni ngapi?
Ruto akasupport Raila, sisi tuko hapo, tumekubali raundi, tumekubali
Watu tunanyesha.
hata sisi pia siku moja tusherekee, tujesherekee sisi.
Sasa si ndo Mau Mau ya kukuja.
Kila mara tunakuwa namba 2, kila mara tunakuwa namba 2, kila mara tunakuwa namba 2.
Sisi ndo Mau Mau.
Vitu zetu inachenjiwa tu.
Sisi ndo Mau Mau siku zijazo.
Nikimalizia
Kama jiji.
naingia kwa
Mkate.
sijui niseme nini, sijui niseme, sijui nilie, na sijui nicheke tu kwanza, na sijui nitafute nyama nikule, na sijui nitoke mbio. Bado nafikiria kitu nitafanya.
Shika macho na uso kwanza.
Nyinyi Chebukati najakufa leo.
Alikuwa kitambo.
Chebukati alikufa 2022
Ameozea kwa pili.
siku yenye aliibia Raila pap ndiye alikufa. Hakuna Chebukati alikufa kitambo.
Wenyewe mnasema
Alikufa kitambo. Si nilisema pale.
Ati sasa na warn mmoja nitaona akilia. Ni jamani. Nafaa upige ngumi.
Ongeza volume, ongeza volume.
Bwana. Mara mbili Raila kiibiwa tu.
Si ni nyinyi.
Anachukua salad zote anapaka kwa kichwa. Anavaa hizo macheni zake ni kama aoni. From 34C none and void. Na ni ya Raila.
Hata ajui, hata ana adabu.
So eri nyumba yenye hauna kitu na uko na amani, uko na kila kitu na ulali. Machozi,
Chebukati ako na mpaka mende yote ya Kenya, mpaka kunguni, mpaka pesa.
machozi, machozi ya watu, machozi ya watu iende bure. Ati breaking news. Na nimekaa tu na watch movie,
Ati breaking news.
nimekaa kwa nyumba breaking news pi, pi. Nini?
Chebukati oye.
Ati
Chebukati
amara goyi anga goyi
there.
Mang ne go irumda la
anga chodi yani karatho chubeke ati ni berni bere yi.
I'm celebrating.
Ya time afurahie. Patia nafasi ya Mike aongee.
So ati asante. Wacha point number 1. Chebukati ni kicheko na ni kulia. Sijui nicheke na sijui nikulie.
Piga nduru.
Sijui nilie Chebukati, Chebukati, Chebukati.
Ongea 2 hours leo.
Chebukati sio mtu wa kuzikwa kwa kaburi, ni wa kutupwa.
Ati pia unapata nyanya msee wa usago. Amechukua zile leso akafunga.
Ati yeye,
Akona mkwaja yake ameweka. Ati Chebukati, Chebukati.
ati kijana wetu, kijana wetu.
Hey, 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 Chebukati, umetoaje aje?
Uli
Umetoaje aje? Kumbafu wewe. Naona sasa hiyo pia utaona siku yenye Chebukati. Haya. Sasa napewa almost 1 hour. Sasa mimi sasa wacha nitoe soda inasema soda hotuba ya Rigathi ya nani? Ya Chebukati. Haya, Omosa anaingia na ile suti yangu. Kiti kiti kiti.
Hai.
Na tumeenda kuzika Chebukati.
Asante sana. Kwa majina naitwa Omosh Jakababa.
Nimetoka bunge la mwananchi.
Wanawa na mnanijua na venye najua Chebukati na kila mtu anamjua tabia yake. Alikuwa mzuri
Ya kuiba kura kutangaza. Ambaye ni mtu ananyenyekea.
Ati alikuwa mzuri na unakanya. Sasa unajua watu asiseme, asiseme, asiseme.
Alikuwa pastor akitangaza kitu watu wanapigana.
Wewe unafikiria watu wangapi wamefurahia Chebukati amekufa?
Mpaka mende leo zimekuwa mingi.
Zote.
Mende imekuwa mingi.
Zote.
Na ziko kwenda kwa nyumba.
Zote.
Zimejitokeza.
Bana goi. So nikimalizia nitarudi kwa engineer Daktari Jacob
Baba
Honorable Raila
Raila Amolo Odinga
Odinga hajaongea kwa kifo ya Chebukati. Why?
ataongea nini hapo?
Na kuna kitu baba, wacha tukuongelele. Tunajua baba, usiongee, wacha.
Leo Wakenya wako na furaha na shangwe na vigelegele. Wakenya wanaburudika. Wakenya hata wenye walipanga leo kukula mboga leo naenda kukula supu. Mtu mmoja ameenda, mwingine pia alishaenda. Hii Kenya kuna wenye ukipinga, hii Kenya iko na wenyewe. Hii Kenya si kama Uganda ya Museveni. Kuna watu ukipinga hii Kenya utalazimishwa tu uende nyumbani. Walijaribu kupinga baba na Rigathi Gachagua. Gachagua wako wapi? Gachagua ashapelekwa nyumbani. Mwenye wali waweka kwa hiyo kiti Chebukati ashaenda nyumbani. Kuna tu mama moja mwenye amebaki. Mungu pia anakuja tu kumchukua tu polepole ampeleke nyumbani. Kitu imefanyika leo CBD imekuwa kitu ya heshima, wananchi wako na furaha. Nimeona Nairobi wako maandamano ya furaha. Ile ni maandamano ama ile ni sherehe? Sherehe ya furaha. Chebukati must go. Na asigo afike mbinguni, acheze tu hapa katikati kwanza. Na hiyo kifo imechukua Chebukati, imefanyika vizuri, imefanyika vibaya. Anaenda kiwacho uchumi ni ngumu. Jamaa angeshinda ICU hata 1 year, akae tu hapo naona na pumui. Juu hizi maandamano zote mayouths wote wameuliwa, wameuliwa na jina ya Chebukati. Maandamano yote wa Kenya wameenda wakiteseka, ilikuwa Chebukati. Pesa alipewa tangaze mshindi, hajaonja hata shilingi. Hiyo ni kifo. Umebribiwa ukapewa. Ukinasa wa Kenya unadhani umeshinda, hata hiyo pesa hajaguza hata shilingi moja. Mungu halali. Mungu aliye juu mbinguni, mwenye amechukua Chebukati tu chulu, huyo Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Mtu kama Chebukati Kenya wa Kenya wamepitia. Mimi nilijaribu tu kuandika asubuhi rest in peace. Nimeambia rest in peace ya mamako. Na inatusiwa nikiambia Chebukati alale mahali pema peponi. Ile matusi nimepitia. Kwani Chebukati ni mama yangu nimtetee? Ni baba yangu ama ni anko yangu? Mimi sijui Chebukati. Chebukati ndiye alileta hairstyle mbaya hii Kenya. Kunyoa hii hapa katikati na hizi zingine anabaki hii yenyewe hakuna.